Ni mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa shangwe na mwendo wa kuendelea kuandikwa historia ndani ya kata ya Kihurio iliyoko ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Na hii ni baada ya neema kubwa kulishukia jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na mbunge wao mpendwa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwa kupatiwa mradi mpya wa shule ya sekondari ya Amali itakayojengwa ndani ya kata ya Kihurio, ambapo kwa mujibu wa mwakilishi wa mhandisi wa ujenzi wa wilaya Margaret Mkenda amesema kuwa shule hiyo itajihusisha na ufundishaji kwa njia ya vitendo zaidi. Kutokana na furaha iliyobisha hodi ndani ya jimbo hilo, wananchi wa kata ya Kihurio bega kwa bega, mguu kwa mguu, wakiwa pamoja na mbunge wao, kila mmoja amekuwa akimuhimiza mwenzake kuhudhuria katika msaragambo kwa ajili ya kuendelea kuandaa eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo. Hakika huu ni ukombozi mkubwa, kwani ujio wa shule hii ya Amali hautakuwa ukiwanufaisha wanakihurio tu, bali itakuwa ikiwanufaisha na wananchi wa wilaya ya Same kwa ujumla.
Niko hapa kumwakilisha mhandisi wa wilaya, mhandisi wa ujenzi. Tupo katika mradi wa ujenzi wa shule ya amali ambayo inahusika na ufundishaji wa vitendo zaidi. Katika mradi huu tunategemea kuanza na jengo la utawala. Tutajenga pia vyumba vya madarasa ambapo kuna vyumba viwili vya madarasa, kuna vyumba viwili madarasa na ofisi pamoja na maktaba ya shule hii. Pia tutajenga maabara ya kemia na biolojia kwa awamu ya kwanza. Kwa wilaya Same tunashukuru sana kwa sababu tumepata toto ya kiasi cha milioni 584,280,029 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi huu kwa ajili ya shule ya amali. Kama tunavyoona eneo letu kidogo ilikuwa vichaka vikali, yani kuna miti mikali, visiki vikali. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo ni kusafisha eneo. Baada ya kusafisha eneo tunafanya setting out. Tukishamaliza setting out tunaanza na majengo yetu. Katika ujenzi huu pia tunategemea kufanya vitu mbalimbali kitaalamu zaidi kuhakikisha kwamba majengo yanakamilika katika hali inayotakiwa na pia kwa ubora zaidi. Tutafanya pia material test kuhakikisha ubora wa eneo letu kabla tujaanza kujenga, ili kuondoa some disturbance ambazo zinaweza zikatokea baadaye kama cracks na ubovu wa majengo kabla ya muda unaotakiwa. Hii kwa wilaya Same kwa kweli tutanufaika sana kwa sababu kwa shule za amali kama zinavyoanza sasa hivi zitasaidia sana kwa elimu ya vitendo kwa wanafunzi. Sio tu wilaya ya Same ila ni Kilimanjaro kwa ujumla, hasa hasa kwa sisi Same ambao kidogo tuna uhaba wa vyuo vikuu vya technical colleges. Kwa hiyo itatusaidia sana wakazi hapa wilaya ya Same mradi ukishakamilika. Naona mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa mbunge katika mradi huu. Kwanza na vile ipo bega kwa bega kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati, sio tu kwamba baada ya kutoa hela ametulia, lakini anafanya follow up ya mara kwa mara, mradi unaendeleaje, umefikia hatua gani, anafika site, ana motivate ile msaragambo, watu waje wafanye kazi. Kwa hiyo anafanya kazi, ana nguvu zake tunaona na jitihada tunaona. Ndio maana hata ujenzi hatuwezi tukakaa ofisini, tunajitahidi muda wote tuwepo site ili tusije tukamwangusha mama, na kila analolitoa lisije likapotea. Tunahakikisha kwamba anachokifanya kionekane na wananchi pia wanufaike na waone mchango wao.
Moyo wangu umepata raha sana, na ndio maana nawaambia wananchi wangu, katika kitu kikubwa ambacho tumefanyiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ni pamoja na hii shule. Shule hii ya amali ya sekondari ni kama ni technical college. Mimi katika miaka niliyosoma nimesoma jirani na Moshi Technical College. Shule ile ilikuwa inatoa wanafunzi akitoka form 4 anaweza kujiajiri. Kwa hiyo shule hii inayojengwa hapa ambayo ni mradi mkubwa sana, niseme ukweli, ni shule ya tatu katika mkoa wa Kilimanjaro ya namna hii. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekwenda kuwaokoa vijana, si wangu wa Same Mashariki tu, pamoja na vijana wa wilaya Same, kwa sababu kijana atakayesoma hapa asipokwenda form 5 ataendelea kwenda kutafuta maisha yake, akawe na kitu chake, kitu cha umeme, aende gereji, aende wapi, lakini atajiajiri. Mimi wakati nilipokuwa naibu waziri wa elimu nilikwenda Korea, nikaziona hizi shule.
Nikawaona vijana wale walivyokuwa wanasoma, wakitoka wengi wao walikuwa hawataki kwenda high school, wengi wao tayari walikuwa wanakwenda kuanza kazi za kujikimu kwa maisha yao. Kwa hiyo niambie serikali kutoka kwenye roho yangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kitu kikubwa sana katika mambo wamenifanyia katika jimbo langu mpaka sasa hivi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya maendeleo makubwa katika jimbo la Same Mashariki. Kwa hali niliyoiona na jinsi ambavyo wananchi wamepokea mradi huu mkubwa wa serikali, tutashinda vitongoji vyote na vijiji vyote kwenye jimbo la Same Mashariki.
Hapo kabla kulikuwa hamna shule nyingine ya sekondari ya serikali ya amali kama ya ambayo imeanzishwa katika kata yetu. Kwa hiyo itakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa wilaya ya Same, lakini naweza nikasema pia kwa wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya ufundi haitabagua tu watu wanatoka Same, watachaguliwa wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa na hata nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo itakuwa ni mkombozi kwa wananchi kwa ujumla katika mkoa wetu.
Wajua ujio wa hii shule, maendeleo yatakayowapatia vijana wetu, kwanza ni shule ambayo ni ya ufundi, nalea watoto katika fani ya kiufundi. Mtoto atakapomaliza muda wa miaka 4, atakapotoka hapo tayari amekwisha iva kuhusu swala la kiufundi. Kwa hiyo anaweza akajiajiri yeye mwenyewe, kwa maana atakuwa ni manufaa yake, pia manufaa kwa taifa. Kitu ninachowaambia wananchi wa eneo hili kwamba wahamasike, liwaingie ndani ya mioyo yao, waweze kujituma kwa hali na mali, ili waweze kujenga hii shule kwa ajili ya manufaa ya watoto wao, kizazi kilichopo na kijacho.
Mimi ninampongeza sana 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 mbunge Mheshimiwa Anna Kilango Malecela kwa juhudi zake anazozifanya, kwa sababu miradi mikubwa kama hii ni bahati sana kufika katika maeneo haya. Ila miradi hii imekuja kwa sababu ya nguvu zake, uwezo wake, kutuhangaikia sisi wananchi wa jimbo hili la Same Mashariki. Hizi ni juhudi zake ndizo zilizotufanya tufikie hapa. Mradi huu ni mradi mkubwa sana sana, ni mradi mkubwa sana. Nimeona ramani hapo, ni mradi mkubwa ambao inasemekana katika mkoa wa Kilimanjaro huu ni mradi wa pili kwa ukubwa. Kwa maana hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge, tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie sana aweze kuendelea kuwa mbunge katika jimbo hili la Same Mashariki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi sio huu tu, kata hii ya Kihurio Mheshimiwa ametuletea miradi sana. Tunamshukuru sana, haijawahi kutokea katika marais wote waliopita. Kwa Mheshimiwa Rais huyu Samia Suluhu Hassan ametuletea pesa zaidi ya shilingi milioni 100, tumejenga zahanati ya kijiji cha Kakokoro, lakini vile vile Mheshimiwa Samia ametuletea shilingi milioni 100 nyingine kwa ajili ya shule ya msingi ya Kihurio. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea bilioni 4 kwa ajili ya mradi wa maji kata ya Kihurio. Na vile vile bado ipo miradi mingine ambayo inasemekana kwamba inatulenga sisi wana kata ya Kihurio kwa kupitia kwa kutoka huko kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nampongeza sana, tunamwombea maisha marefu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hata hivyo, Mheshimiwa mbunge ametupambania mpaka kufika hapa tumepata shule, lakini pia anatuunga mkono kwenye moja ya jamii kutusaidia kuwaleta vibarua pamoja na wananchi pia wanasaidia kufyeka eneo hili la shule.
Kweli tumefurahi sana mbunge wetu Anna Kilango Malecela, tulikuwa hatujalitegemea, lakini tunamshukuru na tuko hapa tangu asubuhi kwa ajili ya kufanya maandalizi ili shule ianze ujenzi kwa ajili ya watoto wetu waje waanze shule.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Kihurio iliyoko ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo ndipo pilika pilika za maandalizi ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Amali unapoendelea. Mimi ni Hosiana Margaret, asante na kwaheri kwa sasa.